Sema huyu tutamuonesha kwa vitendo, huyu tutamthibitishia kwamba sisi ni Simba Sports Club, na leo tumekwenda kumdhihirishia kwa vitendo kwamba sisi ni Simba, hatutaniwi na hatusogelewi sogelewi na watoto wadogo. Tumemfanya vibaya, tumemgonga goli 6 kavu na tungeweza kumfunga nyingi zaidi. Simba Sports Club tuna uwezo wa kumfunga mtu kwenye hatua kama hizi goli 8 kwenda mbele, lakini hatutaki kuvunja rekodi ya Raja Casablanca ambayo alimfunga Yanga goli 8. Tunataka hiyo rekodi ndio ibaki Afrika ya kwamba ndio timu iliyofungwa mabao mengi zaidi kwenye michuano. Kwa hiyo tukimfunga mtu tunaishia 7, tunaishia 6, tusije tukavunja rekodi ya Raja Casablanca. Yaani tunataka iendelee kubaki hivyo kwamba Raja Casablanca alimfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Hatutaki kuivunja hiyo rekodi, tumeiacha iendelee kubaki hapo. Lakini ukiangalia ile rekodi ya timu iliyofungwa mabao mengi zaidi ama iliyoshinda mabao mengi zaidi, ya kwanza ni Raja Casablanca, alimfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Najua upendi. Ya pili, rekodi ya pili ni Simba Sports Club amemfunga Horoya mabao 7-0. Na rekodi ya tatu ni Simba Sports Club amemfunga Jwaneng mabao 6-0. Kwa hiyo timu ambazo zimewahi kutoa vipigo vikubwa Afrika ni Raja Casablanca alimfunga Jwaneng, alimfunga nyuma mwiko, alafu kuna Simba Sports Club amewafunga watu wawili
Yaani Simba anaingia mara tatu kwenye top 3. Mara mbili.
mara mbili kwenye top 3. Na makusudi hatutaki kuvunja rekodi ya Raja Casablanca. Yaani tunataka timu iendelee kudhalilika ya kwamba huyu ndo amefungwa mabao mengi Afrika.
Mkoe mtani.
Hatutaki. Na ni makusudi aendelee kudhalilika na rekodi yake.
Unadhani kwa nini mwalimu wao wa Jwaneng alisema kwamba ni upumbavu kuita mchezo ni vita, wakati sisi tumekuja kucheza mpira? Kama wao wanataka kulipa kisasi walipe zile 5-1 zilizofungwa na Yanga.
Sasa hizo 5 tumemlipizia yeye na 3 zake tumemlipizia yeye. Sisi tumetangaza vita. Mwanaume akutangazia vita na wewe njoo vitani, usianze kuleta leta mipasho. Sisi tumetangaza vita na tukasema kwenye hii vita lazima tupate ushindi, na yeye akaja akajichanganya, tukamtia goli za kutosha. Wewe mwalimu, badala ya kuanza kufundisha timu yako unaanza kuhesabu umri wa wachezaji wa Simba, tutaacha kukufunga. Sasa leo wachezaji wazee ambao yeye anajifanya anatushauri sisi tuwaache wachezaji wetu msimu ujao, wamemfunga goli 6.
Aliwashauri muache,
Sasa yeye na hao wachezaji wake watoto vijana wa chekechea, ipi ni timu bora? Nyama na qualify anakwenda robo finali, yeye anashika mkia na watoto wake.
anaenda kucheza makilikili
Ulimwona mchezaji wao jezi namba 9 yule.
Alikuwa anafanya nini? Sijaona.
kidali cha Simba kile.
Aliingia yule.
Yule mtu mnene. Mimi nikajiuliza, la mtoto wa mwenye timu. Mchezaji hawezi kuwa mnene vile, hawezi kujua boli mtu.
Yuko fiti,
Amefanya kitu gani?
yuko fiti
Haiwezekani. Yule atakuwa mtoto mwenye mali, na hakikishia atakuwa mtoto mwenye timu yule. Haiwezekani. Mchezaji hawezi kuwa na morphology kama ile. Mchezaji anakuwa smart, anakuwa slim namna hiyo.
mchezaji kama Chiko.
Mchezaji kama Chiko au makamu mwenyekiti wa nani wa timu fulani hivi huko nyuma. Haiwezekani.
Ahmed
Chama Balala Chama.
Chama amefanya balaa kubwa sana jamani. Chama kwa kweli, Chama anatisha vibaya mno. Chama na hatari sana. Chama hii leo kwanza ukitaka kuchagua mchezaji bora katika mechi ya leo huwezi kupata.
Asa
Yaani hata wewe uwe ni kocha mtaalamu kiasi gani, huwezi kusema nani ni mchezaji bora hii leo. Ukitaka useme Shabalala ni mchezaji bora, umeona mambo alikuwa anafanya, alikuwa anapiga vitu fulani hivi, utasema basi Shabalala ni, lakini wakati unamtaja Shabalala ni mchezaji bora, unakuja kukumbuka ya kwamba kuna Shomari Kapombe amefanya kazi kubwa kweli leo.
wanetu oya.
Wakati unataka kumpa Shomari Kapombe mchezaji bora, unakumbuka Shema Lon Fondo amefanya kazi ya kutukuka pale katikati. Basi unasema mgeni rasmi Inonga awe mchezaji bora. Unakumbuka aya, kumbe kuna Fabrice Luamba Ngoma amewakata katikati pale, ikawa imegawanyika pande mbili kama vile maji ya bahari na chumvi hayaingiliani, huku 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 huku. Kazi ya Ngoma. Basi wakati unataka kumtaja Ngoma ni mchezaji bora, unakuja kukumbuka kuna Babacar Sarr kabla hajaumia alifanya kazi ya kutisha, lakini baadaye akaja Muzamil Yasin akawa anapiga pasi ndefu namna hii, yani Basi unachanganyikiwa. Basi acha awe Ngoma mchezaji, awe Chama mchezaji bora, amefanya maajabu. Unakuja kukumbuka kuna Saido Ntibazonkiza amefunga, ametoa assist, amefanya balaa kubwa hii leo. Basi Saido aya, unakuja kukumbuka kuna Pa Omar Jobe amefanya kazi ya balaa kweli kweli hii leo. Basi mchezaji bora hii leo awe Chasambi Ladack, mtoto wa maajabu. Yaani unavurugu nani awe mchezaji bora hii leo. Baadaye unakumbuka Kibu Dennis naye kafanya kazi kubwa hii leo. Basi mwisho siku unasema wachezaji wa Simba wote hii leo wamefanya kazi bora na wote ni wachezaji bora.
Lakini pia Ahmed, tumezungumza na msemaji wao ama afisa habari wao.